Mimi kwa majina naitwa Mhandisi Paul Charles Mhere, meneja wa TARURA wilaya ya Temeke, ambaye pia ni mratibu wa miradi ya inayofadhiliwa na Benki ya Dunia wilaya ya Temeke DMDP. Kuhusu ziara yetu hii, tokea jana tulivyotembelea, tumekagua kwa sisi TARURA tumekaguliwa barabara takriban barabara 5 kwa siku ya jana, ambazo nyingi tumezijenga kwa kiwango cha zege. Na niseme tu kwamba maelekezo yote tuliopewa kwa siku ya jana, sambamba na pongezi nyingi kutokana na kazi zetu zinavyokwenda, tutakwenda kuyatekeleza. Lakini hata hii siku ya leo tumetembelea miradi minne ya barabara zote za zege ambazo takribani gharama yake ni karibu bilioni 2.2. Lakini tumetembelea pia soko la Zakhem ambalo sisi kama TARURA ambalo linafadhiliwa na Benki ya Dunia tunalisimamia lenye gharama ya bilioni 2.48, na miradi yote hiyo kimsingi imekamilika. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Temeke wameridhika. Na mbali na yote kuna maelekezo madogo madogo ambayo yametoa hasa kwenye zile barabara, kwa maana ya kuangalia swala la safety, matuta na kuweka alama za barabarani. Na mimi niseme kama sisi TARURA, kama ambavyo hata Mheshimiwa diwani ametoka kusema, sisi ni wasikivu na tuko katika kupokea maelekezo na kuyatekeleza, kwa sababu wao ndio wanufaika wa hizo barabara. Kwa hiyo tutakwenda kuweka matuta kwenye barabara ile ya Molinge kama tulivyoelekezwa, lakini sambamba na barabara ya Chamazi Magengeni tumeelekezwa swala la mifereji, Sakalaini tumeelekezwa mifereji. Kwa hiyo kokote tutakwenda kutekeleza. Hata pale soko la Zakhem ambapo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesisitiza angependa mpaka kufika tarehe 30 liwe limekabidhiwa na lianze kutumika. Hayo yote tunakwenda kuyatekeleza kwa sababu soko limekamilika kwa asilimia kubwa. Bado sehemu ile ya mamalishe ambayo tumepita pale na nyinyi mmeona kwamba wamesha mwaga zege la jamvi. Lakini vile vile niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi ambavyo amekuwa akipigania hii sekta ya barabara sambamba pia na sekta zingine kwenye miundombinu. Kwa sisi Temeke ni wanufaika wa fedha ambazo serikali inatuletea kwa maana ya kuzisimamia lakini na kutekeleza kwa wananchi. Na niseme kwa mwaka huu wa fedha tuna takriban bilioni 10. Tuna fedha bilioni 2.9 za mfuko wa barabara, lakini tuna bilioni 1.9 za jimbo, tuna bilioni 1.5 zile fedha za tozo kwa maana ya fuel levy, lakini tuna fedha za mapato ya ndani takriban bilioni 4.5. Hizi zinatupeleka kwenye bilioni 10 na kidogo. Na mkiangalia utekelezaji wa mwaka uliopita tulikuwa na bilioni 8.5, na sasa tumeongezewa zaidi ya bilioni 1 nyingine, bilioni 2 na kidogo. Kwa hiyo hichi mlichokiona, mimi niseme tu ni rasharasha, tunakwenda kufanya zaidi ya coverage hiyo ambayo tumeifanya mwaka jana, kwa sababu tumeongezewa fedha kwa kiwango hicho kikubwa. Lakini kama alivyokwisha kusema pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mbunge, waheshimiwa madiwani, tuna fedha, tuna mradi wa DMDP awamu ya pili ambao uko kwenye hatua za awali kabisa. Huu utakwenda kukava maeneo mengi kwa maana ya barabara, maeneo yale ya wazi, DOS, maboresho ya viwanja. Mnaweza kuona kwa mradi uliopita tumeboresha pale Mwembe Yanga tulipopita, hata leo mmeona viwanja vya michezo na kadhalika. Tutakwenda kufanya hivyo kwenye hizo open space. Na mbali na yote ni mengi sana ambayo tutakwenda kutekeleza, na imani kwamba tutaendelea kuwa pamoja ili muweze kuonyesha yale mazuri ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anatutendea sisi wanatemeke, lakini na wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.